Breez Online TV, the world comes to you.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 10 Septemba amemjulia hali ya askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye amelazwa katika taasisi ya mifupa ya Muhimbili MOI jijini Dar es Salaam. Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi alipatwa na ugonjwa wa kiharusi juzi huko Moshi mkoani Kilimanjaro, ambako alianza kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya KCMC na kisha kupelekwa MOI ambako amefanyiwa upasuaji wa kichwa na anaendelea na matibabu. Daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu wa MOI, Profesa Joseph Kahamba, amesema baada ya kufanyiwa upasuaji huo hali ya Baba Askofu Ruwa'ichi imeanza kuimarika. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na madaktari na wauguzi wa MOI wamemwombea Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi ili apone haraka na kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Akiwa katika wodi hiyo ya wagonjwa mahututi, Mheshimiwa Rais Magufuli amewajulia hali wagonjwa wengine waliofanyiwa upasuaji wa kichwa na kueleza kufurahishwa na maendeleo makubwa yaliyopatikana katika taasisi ya MOI ambapo sasa inatoa matibabu ya upasuaji mkubwa ambayo yalikuwa hayapatikani hapa nchini. Profesa Kahamba amemshukuru Rais Magufuli kwa serikali kufanya uwekezaji mkubwa katika taasisi ya MOI katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, ikiwemo kukamilisha jengo, kuongeza vitanda vyote vinavyohitajika katika vyumba vya upasuaji na chumba cha wagonjwa mahututi ICU, kununua vifaa vipya vya uchunguzi kama vile MRI, CT scan, digital X-ray, ultrasound, na sasa mipango inaendelea kununua kifaa kiitwacho endovascular neurosite ambacho kinagharimu shilingi bilioni 7.5, hali itakayowezesha MOI kufikia viwango vya kimataifa. Mheshimiwa Rais Magufuli amewapongeza madaktari na wauguzi wa MOI kwa kazi kubwa wanayoifanya na ameahidi kutoa shilingi bilioni 1.5 kwa taasisi hiyo kwa ajili ya kununulia vipandikizi kwa ajili ya wagonjwa wanaopatiwa matibabu baada ya kuvunjika. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Daktari Respicius Boniface amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutoa fedha hizo na kumhakikishia kuwa zitasaidia katika matibabu ya Watanzania wengi. Akiwa njiani kurejea Ikulu, Mheshimiwa Rais Magufuli ametembelea kituo cha polisi cha Selander Bridge na kuzungumza na askari wa kituo hicho, ambapo ameagiza WP 4160 Beatrice Kayuni Mlanzi kupandishwa cheo kutoka koplo na kuwa sajenti baada ya kuonyesha utimilifu katika kazi. Taarifa hii imetolewa na Gerson Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu jijini Dar es Salaam leo Septemba 10 mwaka 2019. Wakati huo huo, taarifa iliyotolewa na Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam inasomeka kama ifuatavyo. Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam linaendelea kuwaomba waamini wake wote na Watanzania kwa ujumla kuendelea kumwombea Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anaendelea kupatiwa matibabu katika taasisi ya mifupa Muhimbili MOI. Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Eusebius Nzigilwa amethibitisha kwamba kwa sasa hali ya Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi inaendelea vizuri, na hivyo anawaomba waamini wote wao watulivu na zaidi wajizamishe katika hali ya sala ili kumwombea. Aidha, kwa namna ya pekee Askofu Nzigilwa ametoa shukrani za dhati kwa serikali kufuatia msaada wa haraka waliopata katika kumsafirisha Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi kutoka katika hospitali ya KCMC Moshi alikokuwa akipatiwa matibabu ya awali na kuhakikisha anafika salama katika taasisi ya mifupa ya MOI. Mtazamaji, hiyo ndio taarifa niliyokuletea kupitia Breez Online TV, na nikusii endelea kuwa mwanachama wa Breez Online kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mwanachama mkubwa wa Breez Online TV. Mimi naitwa Isaac Boniface Mwacha, asante na nikusii uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia channel yetu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.